Makofi kwa Yesu. Kwa ulikuwepo kwenye semina ya mahusiano au umefika leo?
Nimefika leo ila ni mara yangu ya tatu kufika kanisani hapa.
Ni mara yako ya tatu kufika mahali hapa. Nini Mungu amekutendea?
Namshukuru Mungu kwa kweli tangu
Toa sauti yako.
mwaka 2021 nilikuwa sipati amani.
Tangu mwaka 2021 ulikuwa upate amani.
Ndiyo baba.
Ehe.
Niliwahi kuchumbiwa mara tatu
Umewahi kuchumbia mara tatu.
na wote wakafika nyumbani.
Wote akafika nyumbani kwenu.
Ndiyo baba. Wawili wakaenda jumla.
Wawili wafanye? Wakaenda jumla.
Ndiyo.
Hakurudi tena.
Hawakurudi tena.
Ehe.
Na mmoja mimi mwenyewe niliwakalisha wazazi na kuambia nimekosa amani kwenda kuishi na huyu mwanaume.
Ukakataa wewe mwenyewe huyu mwingine. Ehe.
Tangu pale amani ikakosekana, na nikipata mwingine nikiingia kwenye mahusiano, yani amani sina.
Amani unaumizwa tu.
Ila namshukuru Mungu nimekanyaga mahali hapa nimepata amani.
Umepata amani. Mpige Yesu makofi. Tangu mwaka 2021 huyu mimi sio wake. Maumivu. Shika moyo wako. Mungu aijazizie amani zaidi, zaidi na zaidi. Angalia uchungu unatoka huo. Hii ndio inafukuza mme, hii inafukuza mahusiano, inafukuza ndoa. Hata kama mwanaume hapa. Umeona hii? Hata kama huu mkono umekuwekea amani kae ndani yako. Anza kuishi kwamba Mungu ndio kila kitu. Atakuja aliye sahihi. Walienda wakuwa kwako, atakuja aliye kwako. Kila mtu Mungu amemwekea kwake. Na uisha moyo wako, na uisha mahusiano yako. Kwa jina la Yesu aliye hai. Okay, chini. Huwa hamna. Kama hudumia watu lazima mjue. Pokea amani binti. Kwa jina kila uchawi ulikuwa unafukuza wanaume ukae mbali na wewe. Uliokuwa unaharibu moyo wako ukae mbali na wewe. Uwe na amani kuanzia sasa na siku zote kwa chini, na siku zote za maisha yako. Uwe na amani, uwe na amani. Kama kuna uchawi na uganga na ushirikina ulikuwa unahusika juu ya maisha yako, nimeutoa leo. Nenda kuzimu. Nenda. Acha moyo binti fulani. Navuta mtu aliye sahihi aje kwako, ambaye Mungu alimkusudia. Namvuta popote alipo, mikoa yote ya Tanzania, nje ya Tanzania. Njoo, fanya haraka. Andamana na huyu binti kwa utukufu wa jina la Yesu. Yes. Amen. Karibu.
Baba anasema jana alifunga na kuomba, akasema nataka nimuone Mungu nikifika katika madhabahu hii. Alikuwa anapitia changamoto.
Alifunga na kuomba.
Yes. Kwa hiyo nataka nikamwone Mungu ninapofika hapa kanisani.
Ehe.
Kwa hiyo alikuwa anapitia changamoto ya mahusiano na alikuwa anajisikia uchungu na maumivu. Baada ya baba kumwombea akasema sasa hivi amepata amani.
No, hebu ongea tumsikie.
Mimi tangu jana niliweka nadhiri nikafunga, nikasema sitafungulia kama sijafunguliwa siku ya leo kanisani.
Kama utafunguliwa usingefungulia. Ehe.
Namshukuru Mungu binti nimeniombea. Moyo wangu nilikuwa nasikia maumivu sana, hata mtu akinikosea kidogo ni ngumu sana kumsamehe.
Ulikuwa unasikia maumivu sana. Ni ngumu sana kusamehe.
Naweza nikasema nimemsamehe, lakini baada ya muda nasikia moyo unalipuka, nakumbuka kila alichonifanyia.
Unakumbuka nilichokufanyia? Unasikia? Msiwafanyie vibaya watu. Ni hatari. Na msiweke vitu moyoni. Sasa umetoa vyote moyoni, huko tena na takataka moyoni.
Namshukuru Mungu na amani sana kabisa.
Una amani kabisa. Wow, mpigie Yesu makofi. Uko mwepesi sasa. Nenda ukaolewe. Wewe nenda ukaolewe.